Taarifa nyingine ambazo tunazo kwenye headlines kwenye kesi za mahakamani ni kutoka Arusha, ambapo mtuhumiwa wa kesi ya mauaji ya mfanyakazi wake wa ndani Mkami Shirima ameshindwa kufikishwa mahakamani leo kutokana na kuzuia kuwepo kwa msongamano kufuatia kuwepo kwa ugonjwa wa corona. Mkami Shirima anashtakiwa kwa kosa la kumuua kwa kumpiga na fimbo mfanyakazi wake wa ndani Salome Zakaria Machi 6 mwaka huu katika eneo la Ilkiurei Sakina nje kidogo ya jiji la Arusha na kumsababishia kifo chake. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Aprili 21 mwaka huu itakapokuja tena mahakamani hapo. Taarifa zilizoelezwa mahakamani hapo ni kwamba utaratibu wa mahakama kwa sasa ni kuzuia msongamano mahakamani kwa washtakiwa ambao mashauri yao hayajakamilika kwa hatua ya upelelezi na kutokufikishwa mahakamani. Shauri hilo lililopo mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Analia Mushi lilishindwa kusomwa mbele ya mahakama hiyo. Badala yake karani wa mahakama hiyo ndiye aliyetoa taarifa za kuahirishwa kwa kesi mbalimbali ikiwemo kesi ya Mkami Shirima. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com, tutakuwa tunafuatilia na kukupa update zaidi kuhusiana na kesi hii. Mimi naitwa Godfrey.